Mtazamaji wa Laxy TV, tumeruka viwanja, tupo na Mwalimu Yanga. Tutapiga naye stori mbili tatu ili tuweze kujua inakuwaje. Jina langu ni Som Chamuya, kipaza sauti ni Laxy TV. Usiniache, endelea kuwa nami. Mwalimu Yanga, mambo vipi?
Mambo poa mzee baba. Mimi naitwa Mwalimu Yanga, waziri mkuu wa mashabiki duniani. Mashabiki wa Simba waziri mkuu wao ni mimi. Mashabiki wa Yanga waziri mkuu wao ni mimi. Mashabiki wa Azam waziri mkuu wao ni mimi. Kwa unavyoongea mimi hapa maana yake naongea kwa niaba ya mashabiki wote. Kwa hapa sasa naongea kwa niaba ya mashabiki wa Simba. Nataka nisalimie mashabiki wa Simba. Kwa viongozi wa Simba mnawakwaza mashabiki wenu. Mmwambia mnaleta Manzoki, Manzoki hayupo, hayo chochote. Mlisema si mnamleta nani? Hayupo. Kwa sasa hivi mnazunguka. Leo dirisha la usajili inafungwa saa 5:59 usiku. Kwa msipoleta mchezaji wowote, mkibaki na mzungu, mkishika nafasi ya 4 msilaumu yoyote. Kwa mashabiki wa Simba, kuwa ni serious. Andamaneni, mwachape hata viboko wa viongozi wenu kwa sababu wanapenda kuwadanganya. Tarehe 1 mwezi wa 8 wakiwa Mbagala Zakhem, Simba walitaja malengo yao matano katika msimu huu. Lengo lao kuu wachukue ngao ya jamii, lengo lao pia wachukue waingie kabingwa nusu finali, lengo lao tatu wachukue kombe la FA, lengo lao la 4 wachukue kombe la Mapinduzi, lengo lao la 5 wachukue kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Si ndio? Kwa akili ya kawaida tu inahitaji uende shule au akili ya kuvaa nguo. Kama lengo kuu wamesema kuchukua ngao ya jamii, ngao ya jamii wamepoteza. Kwa maana yake wamebakisha malengo mangapi? Manne. Haya malengo matano ukiyagawanya kwa asilimia 20, 40, 60, 80, 100. Kwa Simba wameshafeli, wamebakisha asilimia 80. Viongozi wa Simba wanatakiwa waambie mashabiki wao, waambie wanachama wao kuwa washafeli sasa hivi katika lengo lao kuu ambao kuchukua ngao ya jamii. Ni sawa, kwa mfano tu dada yangu nataka nikwambie kitu kimoja. Kwa mfano wewe lengo lako umesema msimu huu uvae shati, uvae suruali na viatu. Lengo la pili umesema uchukue ununue bodaboda. Lengo la tatu ununue nini? Nyumba. Kama lengo kuu la kununua nguo na suruali umeshindwa kununua, utaweza kununua bodaboda? Kwa lengo si la Simba msimu huu kuchukua ngao ya jamii, wamefeli. Hawezi kuchukua ligi kuu, hawezi kuchukua Mapinduzi, hawezi kuchukua kombe lolote kwa sababu lengo kuu wamefeli. Na mashabiki wa Simba wanacheka tu na viongozi wao tu. Yaani wanacheka sasa kama ambulance, muda wote piga mikelele tu. Muda kwa nyie mashabiki wa Simba, chukueni viboko, chukueni mawe, nenda Msimbazi pale. Kapige viongozi wenu kwa sababu wanapenda kuwadanganya. Wale ambao wanaleta Manzoki, Manzoki amekuja hajaja?
Hajaja.
Wamesema uongo, wamesema ukweli? Wamesema uongo. Na wamepiga na picha na Manzoki, wanasema Manzoki anakuja, Manzoki ameenda China. Kwa viongozi wa Simba ni waongo tu. Ni kama kundi fulani hivyo wameamua cha kiuni kuja kuwadanganya mashabiki wao. Na mashabiki nao wanakubali wanachekacheka. Ndio maana nawaambia mashabiki wa Simba wa relax. Sisi tumeleta Aziz Ki, mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu. Lapuga, Messi mweusi, wao wameleta mzungu, waambie wa relax. Si umeelewa? Sisi tumemleta fundi Bigirimana kutoka Newcastle United. Wao wameleta Kapama kutoka Lilini pale Moshi Basi, ndio? Waambie wa relax. Wao sisi tumemleta mzee baba fundi wa mpira Bernard Morrison, anapanda na mpira na kanao kichwani ndani muda wote. Wao wamemleta nani? Wamemleta Habibu Kiyombo kutoka Mbeya Kwanza. Waambie wa relax. Sisi tumemchagua engineer S Said kwa kula asilimia zaidi ya 100. Wao wamekaa kikundi cha watu watano, wamemchagua Mo Dewji kuwa rais wa maisha. Kuambia wa relax. Huu muda wa kurelax. Na sisi tunawaambia mashabiki wa Yanga. Yaani mashabiki wa Yanga sasa hivi muda utambe. Mimi sasa hivi ndo naandaa barabara za nchi hii. Kombe tunatembeza katika barabara hivi. Tunaanza hapa Moshi Bar, tunaenda mpaka Jangwani, toka Jangwani tunaenda Kigoma, tunaenda Morogoro, kila sehemu ile kombe maana tunaenda kutembeza. Mimi ndo nitakuwa msimu huu utachukua kombe rahisi kuliko kote. Kwa Simba msimu huu lengo kuu ngao jamii wamepoteza na wamefungwa, si ndio? Watakuja ligi kuu tarehe 23 tutamkunguta. Kwa sababu gani? Kwa sababu Karia anataka kuwapendelea nani? Simba. Kama anataka kupendelea Simba, sisi tunadunda. Tunampiga Simba, tunampiga Karia, tunapiga na watoto wake. Kuwa kupanga ni kuchagua. Tumeanza na mamao Simba mkubwa, atakuja Azamu, atakuja Kosi, Kosi cha mdunda. Kwa maana yake kupanga ni kuchagua. Waambie wa relax. Hii ndo Yanga mzee baba ya pira encyclopedia. Ukitaka udambwi udambwi, master tackling kwa Yannick Bangala. Ukitaka kupanda kwa mpira mzee baba, Bernard Morrison. Ukitaka penetration pass utapata kwa Bigirimana. Ukitaka psycho acrobatic na perpendicular acrobatic utapata kwa Mfistoni, Kayala Maele na Ngushi. Ukitaka long range mpira mirefu utapata kwa Faisal Toto. Hii ndo Yanga mzee baba. Yanga ambao wanasema pira TBS. Azam tarehe 6. Azam tarehe 6. Hawataingiza timu, watajua kwa nini kunguru mweusi anataga mayai meupe, ndo atajua sasa.
Simba tunaona ipo Sudan, Azam ipo Zanzibar. Nyie Yanga mko wapi?
Jiulize, Simba walienda Misri kumwona Firauni, Walivyokuja katika ngao ya jamii wakapigwa goli 2-1 kama macho yao. Sasa hivi wanaenda Sudan, watakuja na KMC na watapigwa. Simba wanaenda kuzulula, hawaendi kugeni chochote. Unaenda Sudan kuna joto, unakuja Dar es Salaam ambao nyuzi joto kuanzia nyuzi joto 28 mpaka 30. Kule Sudan sasa hivi nyuzi joto 39 mpaka 40. Kwa hawako serious, wanaenda kuzurura. Kama wangeenda kweli serious kule, wangechukua kosi cha kwanza wangeenda kule. Kule wameenda na kosi cha pili ambacho hawezi kucheza katika mashindano hayo. Kwa maana yake Simba wako serious. Na kutokuwa serious maana msimu huu hawachukui kombe chochote. Tumesema Simba msimu huu wakichukua kombe chochote. Wewe unajua mimi pale na tusheni yangu pale mje kuivunja. Simba akichukua kombe chochote msimu huu, tusheni yangu pale mje kuivunja. Simba hawako serious. Simba ni kikundi tu katika makundi mengine maalum. Yaani ukitoa wajane, watoto wa mtaani, wazee, kundi maalum wanaingia Simba. Katika makundi hii, katika nchi ya makundi yako manne maalum. Kuna Simba, kuna wazee, kuna wajane na watoto wa mtaani. Kundi maalum, hata kufungwa kundi ni maalum bwana. Hatuwezi kufungwa na timu ya familia. Mo kajipa timu ya wakubwa, dada yake kajipa timu ya watoto ya Simba Queens, alafu tena under 20 kajipa mdogo wake. Kwa hatuwezi kufungwa sisi na timu ya familia. Timu ya familia haiwezi kuendesha katika mpira nchi hii. Kwa wale manake watabaki hapa nyumbani, Yanga watabaki kimataifa. Hata kimataifa wameenda kwa sababu ya viti maalum, kwa sababu sio bingwa ligi kuu, sio bingwa FA, sio bingwa Mapinduzi, kwa wameenda kwa viti maalum. Timu ambayo imeenda katika viti maalum hawawezi kwenda kutoboa. Timu imeshindwa kumsajili Manzoki milioni 400, hawawezi kutoboa katika msimu huu. Ndio maana tukakwambia Simba wako serious, Simba wanazurura, watakuja hapa na KMC utaniambia watachokipata. Simba na timu gani? Wana mchezaji gani wa maana ambao tunasema atawavusha huko? Simba hana mchezaji yoyote ambaye atakavusha. Mchezaji atakuwa Bibi Kiombo ambaye ameshia timu Mbeya Kwanza. Mchezaji atakuwa nani hapa ni ambao kocha amemkataa. Leo mwenyewe kocha Zolamu amesema Mo Dewji hamtaki kwa sababu ni mbaili. Yaani katika mfumo wake kocha amesema Mo Dewji hamtaki kwa sababu ni mbaili, aondoke. Sasa huyo naye itakuwa ni timu bwana. Timu anatakiwa ianze kusajili wachezaji, timu anataka kusajili kocha, alafu aje nani wachezaji. Timu anza kusajili wachezaji alafu mpata kocha. Hiyo sio timu. Simba maana yake ni kundi la familia. Na bahati mbaya sasa katika nchi hii Simba wana tatizo moja. Mashabiki wao wana ugonjwa unaitwa ugonjwa wa usonji. Usonji maana yake ugonjwa wa kusahau. Simba, mashabiki wa Simba sasa hivi washasahau kama shapoteza ngao jamii. Simba washasahau kama sasa hivi katika mechi ya point anazoongoza wamecheza Dar es Salaam, hawajacheza nje huko ya mkoani. Kwa washasahau. Mashabiki wa Simba sasa hivi wanamimba mzungu kuliko matokeo yao. Kwa hao washasahau. Na mimi nimesema hivi. Kocha yule akimaliza Christmas na mzungu amemaliza Christmas. Nakwambia kocha akimaliza Christmas na mzungu Christmas, nampa milioni 1.
Maisha refa aliochezesha mechi yenu dhidi ya Coastal Union amefungiwa. Ukipewa nakupa dakika 3 uzungumzie TFF.
TFF inakijua kitu kimoja. Wewe unataka uelewa. Ila F nani anaitwa Ikambi. Ikambi ni mtoto wa mjomba wake Karia, ni mpwa wake kabisa. Yule amefungiwa kwa sababu ya kitu kimoja. Kafungiwa mizunguko mitatu kwa sababu ni mtoto wa nani? Wa mjomba. Yule mwenzake amefungiwa miezi mitatu. Huyo kafungua nini? Kafungua mizunguko mitatu. Maana yake ndani ya mwezi ujao atakuja kuchezesha. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mtoto wa mjomba. Ikambi hajamaliza madaraja yote kuchezesha. Hajachezesha daraja la tatu, daraja la pili, amerukishwa mpaka daraja la kwanza kuja ligi kuu. Yule ni mtoto wa mjomba, ndio maana kafungiwa nini? Mzunguko mitatu. Angekuwa mtu mwingine angefungiwa nini? Angefungua maisha. Wewe hebu niambie. Ile kosa ambayo amefanya Inonga, kamtia gumi na shingo hapa Shua Boy, kamtia kiatu hapa, angekuwa mtu mwingine angefungiwa. Kwa nini Karia anashindwa kumfungia Inonga? Kwa sababu gani? Kwa sababu timu zake ni Simba na Kosi. Hawezi kufungia. Si umeelewa? Hawezi kumfungania nani? Ule Mtenja nani? Albano wa Kosi, kwa sababu Kosi ni timu yake. Kile kiatu angefanya mtu mwingine mchezaji wa Yanga angefungiwa hata maisha, kwa sababu ile Kosi timu yake, Simba timu yake, ndio maana anabeba. Ndio maana nimekwambia mimi msimu huu nimeanza kupiga mama yao Simba. Na nimempiga Kosi kifaranga, anakuja Azam ambaye ni mayai. Na dunda wote katika msimu. Hakuna time cheka mwenzake. Ndio maana mimi nasema mimi, wao ndio kucheza alafu tu. Sisi nataka tuchezee haki tu. Wao ndio kucheza hafu, sisi nataka haki katika mpira nchi hii. Hatutaki kupendelewa. Sisi nataka tu haki. Haki sisi hata mzungu wa kwanza tutaisha tutakuwa tumechukua ubingwa ligi kuu msimu huu. Lakini kama Karia, mtoto wa mjomba, timu yake ile Kosi, timu yake Simba, atafanyaje? Si lazima ipendelee. Yaani hiyo ni logic. Lakini unapendeleaje? Una wachezaji gani wa maana? Wewe una mchezaji kutoka Newcastle, una mchezaji kutoka Ivory Coast MVP, wewe una mchezaji kutoka Coastal Union, una mchezaji kutoka Mbeya Kwanza. Utapendelea nini? Utapendelea siku ya mwisho kukutana na Yanga, Yanga anakudunda nje ndani anachukua pointi 6. Ndio atatokea. Si umeelewa? Yaani huu ni mzunguko tu. Simba na mkunguta tarehe 23, raundi ya pili na mkunguta chukua pointi 6 zangu, bingwa ni mimi. Si umeelewa? Yaani wachezaji wetu sisi ni kubwa, wachezaji ni ndogo. Yanga ni next level, Simba ni baba level.
Kuna Yanga Sports, vile vile kuna Yanga Princess. Yanga Princess ni kama amepotea hivi, kwa nini?
Wewe umeona usajili wa Yanga? Wewe Yanga umeona sasa hivi? Nikuonesha hapa Yanga amemleta chuma kutoka Ivory Coast mwanamke. Yaani top scorer Ivory Coast wa mwanamke, timu mwanamke wamemleta Yanga. Wewe wacheza Yanga ni Yanga Princess. Wewe unamjua makamu rais wa Yanga? Kasema hivi msimu huu asipokuwa ubingwa ligi kuu ya wanawake tumlaumu yeye. Ameleta vyuma kweli kweli. Nyinyi mwangalia Yanga Day, kile cha mwananchi. Tunamtia mtu goli 4 pale. Umeona vile vyuma? Tunamkunguta usiku na mchana. Yaani sisi tunamtaka Simba ambaye wanampublish Simba Queens. Si umeelewa? Tunamtaka huyo, sio hao wengine. Sisi tumeleta watu mnamtawaona na nyinyi mtakuwa mashuhuda katika nchi hii. Tunachukua makombe, tutachukua kombe ya Yanga Princess, tutachukua ligi kuu ya wanawake na tutachukua ligi kuu Tanzania bara. Sisi hatuna shida mzee baba. Sisi tuna relax. Tunafanyaje? Tuna relax. Waambie Simba wajipange msimu huu. Wanaenda klabu bingwa, wataenda kufia Malawi kwa sababu wachezaji wale watashindwa kutoboa.
Manara amefungiwa, Yanga anamtafuta msemaji mpya. Hiyo sio kama inamkandamiza Manara kuonekana ni kweli na dhahiri amefanya kosa?
Jambo la kwanza ujue sisi Yanga tutafuti msemaji mpya. Yanga anamtafuta afisa habari mpya. Lakini mimi ningekuwa mimi Manara. Manara, kakangu Manara, toka. Wewe unajua sisi siri nyingi sana za Simba, zile uchao kwa anafanya mule Taifa sio na nini? Mwaga. Kule TFF wao wanafanya nini? Mwaga. Wakimwaga mboga, mwaga nini? Mwaga ugali. Yaani ningekuwa mimi Manara, ule uchafu wa Simba ule sio kwa kama dawa kuna vyumba sio kwa nini kwa nini ningeweka hadharani. Sio uchawi wanafanya kabingwa ule ningeweka hadharani. Kule TFF kule hapo wanapendelea Simba nini ningeweka hadharani. Wewe sasa mwaga mboga na wewe unamwaga ugali tunakosa ho. Manara mtoka, mtoka, toka toka kaka. Toka umwage mboga afu Karia ondoka matabaki mzee baba. Karia abaki hata koda. Manara kwa sababu ni dini tunamkataza tu anapata ile huruma. Lakini Manara leo akiamua kusema katika nchi hii haitawaliki. Sasa Manara ni Muislamu, anaogopa nini? Watu kwa tafujo. Lakini ningekuwa mimi ni Manara, mimi dada yake. Yaani ningemwaga mboga, ningesema Simba jinsi gani hapo mmoneo Ali ameweka madawa, si Simba amefanya nini katika kabingwa amefanya nini? Kwani angemwaga nchi hii mzee. Simba angebaki uchi na TFF ingebaki uchi. Alafu ndo nchi sasa ingejulikana nani mkweli nani muo. Manara. Manara ataendelea kuwa mhamasishaji wa Yanga milele. Yaani mpaka labda mpaka afe. Umeelewa? Au mwenyewe aseme bana mimi nimechoka naenda kugombania ubunge basi. Lakini atabaki kuwa msemaji wa Yanga milele. Manara ndo amebrand nchi hii katika mpira. Wewe umeona mashabiki wa Taifa Stars sisi tumeenda. Hata 50 hatufiki. Yaani sisi tunazaidiwa na Ndondo Cup. Ndondo Cup kule watu wanaenda mpaka wanakanyagana kwa ajili ya Manara. Taifa Stars pale tumeenda watu 50. Kwa sababu gani? Timu ya taifa haina mhamasishaji, wamemfungia nani? Manara. Si umeelewa? Ndio maana ile laana. Hata kufungwa na Uganda ni laana ya Manara. Yaani Karia nataka ujue, yaani kufungwa na Uganda ni laana nani? Ya Manara. Kwa sababu mfungulia Manara hata tunapoenda kule tena kule Uganda tunafungwa na chani tunatolewa. Wakimfungulia Manara tu, mimi nakwambia mzee baba, amini ninachokwambia, tunatoboa chani. Kwa Manara ndo amebrandi katika nchi hii. Manara ni sasa nabii. Ni sasa na mtume katika zama zake. Hakuna kulinganisha na mtu yoyote katika msemaji wa nchi hii. Yeye ndo kabrandi mpira wa nchi hii. Mpira wa nchi umekuwa hamasa. Watu wamepata hamasa kwa ajili ya Manara. Leo nchi hii watu wanamjua Manara kumliko hata Mo Dewji, unashangaa kwa sababu gani? Yaani watoto wote wanamjua Manara kuliko Mo Dewji. Mo Dewji sana pesa kuliko Manara. Kwa nini watu wanamjua Manara? Kwa sababu Manara amehamasisha mpira wa nchi hii. Na mpira wa nchi hii utakufa kwa sababu ya kumfungia Manara. Ukimwacha tu Manara tu, mpira utapanda juu na hizi timu zinaenda kwa bingwa zote zinaenda hatua makundi. Wasipomfungulia Manara, Simba wanatoka hatua ya kwanza tu katika kabingwa. Chukua maneno yangu haya.
Shukrani.
Asante sana, karibu tena. Naitwa Waziri Mkuu wa Mashabiki Duniani.
Asante sana.
Leo nimesema kwa niaba ya Simba. Karibu tena.
Asante sana.
Haya.
Mtazamaji wa Laxy TV, huyo ni Mwalimu Yanga amesema Taifa Stars kufungwa ni laana ya Manara. Hii ni Laxy TV, mimi ni Sam Chamuya aka Shabiki Mtoto, anafahamika hivyo kule Instagram. Nyuma ya kamera ni Ino Sam aka Fundi Mtoto, anafahamika hivyo kule Instagram. Asante sana.
Majirani!